Mtazamaji, hayo yakijiri, seneta wa Baringo Gideon Moi ameishutumu serikali ya Jubilee kwa hali ya kuzorota kwa usalama katika kaunti ya Baringo. Akizungumza katika kambi ya wakimbizi wa ndani kule Kapkomon akiwa na katibu mkuu wa KANU seneta mteule Zipporah Kitonyi, walitaka serikali kuchukua hatua za dharura na mwafaka ili kwamba hali ya usalama iweze kuimarishwa katika maeneo hayo ya Baringo.
We cannot continue the harassment that these people are getting here. So President Kenyatta aongeze security hapa, akuje mwenyewe ajionee maisha ya hawa watu, wacha kutumana wengine.
Na wakati ako hapa, wale wale criminals wakafatua marisasi, and he's the deputy president of the country. Deputy president. Na hawa wanafanya vile wanataka. And that is the second most powerful person so called in this country. Inakuonesha yale ambayo inatokea au yale ambayo inatendeka hapa kwa Baringo.